Usimuulize alikula nini jioni, huenda hakukula. Haleluya. Unaweza uliza mtu ulikula nini jioni na amelala njaa ukukosea. Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nimelala nimekunywa maji. Sasa uniulize nimekula nini, nitakubali kukuambia nimekunywa maji? Naweza ongea uo nikwambie nilikula nyama na sijaiona. Haleluya. Bwana apewe sifa. Lakini vema kumuuliza umetoka wapi, unaitwa nani? Haleluya. Patia Bwana sadaka ya makofi tena. Kabla niingie kwa topic yenyewe, kuna mambo kidogo nataka kufanya. Kabla niingie kwa topic yenyewe, nataka kuongea mambo mawili matatu, na kwa sababu topic ni urejesho wa nyota, na leo tunataka kurejesha nyota. Wangapi wako tayari kimaombi siku ya leo? Kama umejiandaa kuomba Mungu, inua mkono. Amen. Sema amen. Sasa kabla niingie,
Kuna madhabahu ya kujirudia.
simwambie tena.
Kuna madhabahu ya kujirudia.
Bwana apewe sifa. Na leo nataka tukakamilishe. Tunaponena siku ya leo urejesho wa nyota na turejeshe nyota, nitaanza topiki ya madhabahu yanayojirudia. Bwana apewe sifa. Sema amen. Kama kanisa tuko hapa ili tukaweze kuelewa mambo mengi. Hebu nitaomba priest team, mnaweza mkakaa kidogo, lakini nitawahitaji. Bwana apewe sifa. Hiyo sio topic ya neno la leo, lakini nataka kunena kidogo madhabahu yanayojirudia. Sema amen.
Amen.
Na hebu niulize dada, amewekwa, ametiwa nguvu na ndugu. Hebu ndugu simama. Simama. Kuja eh. Acha ndugu yangu Mwenda akuje. Niongee na Mwenda kwa sababu ametoa ushuhuda wake. Sema amen.
Amen.
Huyu ndugu ninampenda sana kwa sababu ya imani. Kuna familia walitambua uwepo wa hii madhabahu. Huyu ndugu akiwa hospitalini, amelazwa, amefura tumbo na amefura miguu. Haleluya. Akakaa muda wa kutumia madawa, lakini familia walipoamini wakamleta katika madhabahu. Wiki hiyo aliyokuja, Sunday iliyofuata sikuwa namtambua, maana alikuja akiwa amenyoka na ako sawa na amevaa viatu. Mpe Bwana sadaka ya makofi. Kwa hivyo acha niseme, madhabahu ya kujirudia ni madhabahu yasiyotolewa dhabihu ya kuyaondoa, yanaweza yakakurejea. Shetani ashinde. Hebu dada kuja, kuja na ukuje na huyo mtoto. Nataka kuwaonyesha kitu katika haya madhabahu. Katika haya madhabahu. Kwa hivyo huyu ndugu akanijua kwa sababu kuna shida ilikuwepo. Na mpaka wa leo tunaamini Mungu hiyo shida imuondokee na ilimuondokea kwa jina la Yesu. Sema amen. Wacha ninene kidogo kuja hapa pia. Wacha niongee kidogo mambo ya huyu mtanda. Nataka kuonyesha madhabahu ya kujirudia. Madhabahu ya kujirudia ni kama vile sasa dada yetu ametuomba tumuombee kwa sababu ameenda akaambiwa atafanyiwa chanjo, yani upasuaji. Kweli ama si kweli? Wangapi wanampenda? Amen. Bwana apewe sifa. Huyu ndugu akatoa ushuhuda akimuelekeza, akamwambia usione hiyo kama ni kitu ngumu. Katika madhabahu kuna nguvu na kuna uponyaji. Haleluya. Ni kwa nini alitoa huo ushuhuda? Amepokea uponyaji katika haya madhabahu.
Yangu nibaki na dada. Sema amen.
Amen.
Huyu dada ninapomjua, nilimjua kupitia pia familia waliomleta. Huyu mtoto unaona ako naye ni mtoto mkubwa, lakini nilimjua mtoto akiwa na miezi 2, akiwa anyonyi na dada miguu ikiwa inamwaga nyama na maji. Haleluya! Kweli ama si kweli? Kwa hivyo hata ameitoa ushuhuda katika haya madhabahu. Nataka kusema nini? Wakati ambapo nilipomjua, nilitambua anga ya madhabahu aliyokuwa nayo, nikakemea yale madhabahu na nikanena Mungu amuondolee ugonjwa. Sema amen. Kisha huyu mtoto hakuwa ananyonya, alikuwa ananunuliwa maziwa. Miezi ngapi? 2. Ilikuwa mwezi wa tatu ndio ulikuja. So akiwa ameingia mwezi wa tatu, huyu mtoto akaja, kwa sababu hakuwa mtoto, nikarejesha mtoto ndani yake, na mtoto alipomrejea mama naye akarejewa na maziwa. Muda si muda, haikumaliza masaa 3 kama maziwa imwagiki. Huyu mtoto akanyonya na mtoto akakua. Sema amen.
Amen.
Si hiyo sasa, saa hii tunasikia dada yule alikuja akaniambia, dada fulani amekuja kanisani, nikamwambia hapana. Akaniambia ako na shida tena ya miguu imemrejea. Nami nikaamini Mungu, nikakumbuka yale madhabahu yaliyokuwepo. Kwa hivyo kuna madhabahu ya kujirudia na ninaomba yamuondokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen. Na wacha nikwambie, kuna madhabahu yanahitaji dhabihu. Huenda kuna mtu anaenda anatoa dhabihu kwa sababu ya maisha yako. Unajaribu kujiondolea ile shida, inashindikana kwa sababu kuna dhabihu ilitolewa. Kwa hivyo unapojitolea dhabihu, yale madhabahu ya kujirudia hayawezi yakakuona tena kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
So kutoka leo nataka tukiwa katika maombi tutadikilia uwepo wa giza na madhabahu ya kujirudia yaondoke, nyota yake imrejee kwa jina la Yesu.
Amen.
Pe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Kwa hivyo huyu mtoto atakuwa na mama ataishi, na tunasema hivyo katika haya madhabahu, mtoto atakuwa na mtoto ataishi. Sema amen. Hebu rudi kidogo, nataka kuleta, yani kukuonyesha kuna kitu cha kipekee ambaye tunahitaji kukitambua, madhabahu ya kujirudia. Mtu anaweza akakujengea madhabahu na kumbe wakati ambapo yametambulikana katika madhabahu yaondolewe, kuna shida ingine inakuja. Sema amen. Hebu kidogo, hebu kuja, kuja toto, kuja. Amen. Bwana apewe sifa. Wacha nizungumze habari ya huyu mtoto kidogo. Si ni mtu mkubwa saa hii? Eh? Huyu mtoto nilimjua ukiwa na miezi ngapi? Hakuwa na mwaka. Bwana apewe sifa. Huyu mtoto hakuwa na mwaka wakati nilimjua, na nilimjua kwa sababu ya shida. Bwana apewe sifa. Alikuwa amewekwa kitu kwa mapua. Kweli ama si kweli? Usikumbuke hiyo ulie. Haleluya. Najua watu wanaweza lia kwa haraka. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Uliona vile amechukua kitambaa hapo nikajua machozi yatadondoka. Haleluya. Nilijua huyu mtoto kwa sababu ya shida. Huyu mtoto alikuwa amewekwa kitu kwa pua na kikawekwa cotton ambayo ilikuwa imefungwa pia na nywele. Na aliyekuwa ameweka huyu mtoto hiyo alikuwa anamuweka kanza. Kwa sababu gani niseme ni kanza? Huyu mtoto tayari ilikuwa imeanza kutoa usaha ndani, lakini hawakuwa wanatambua ya kwamba kuna kitu ndani ya mapua. Haleluya. Alizunguka apate msaada, lakini hakupokea msaada. But katika haya madhabahu ya kaya nikatambua kuna shida ipo ndani ya mwili wa mtoto, nikamuondoa ile kotoni nikaitoa. Nilipotoa uzao ukatoka na mtoto akapona, ndiye huyu ako hai. Bwana apewe sifa. So nataka kuleta kitu. Huyu mtoto hakuwa na mwaka, sasa yako na miaka 8. Sema amen. Ni kipindi kirefu ama si kirefu? Ah, patia Bwana sadaka ya makofi. Tunaweza tukarudi. Sasa nataka kusema ya kwamba kuna madhabahu.
Ya kujirudia na kuna madhabahu yasiyo ya kujirejesha. Haleluya. Oh, sitaki kuongea mambo ya watu wengi. Wengi wamenitambua hapa kwa sababu ya maneno. Haleluya. Sema amen. Unaweza ukawa na mtu na yule mtu aliye karibu na wewe anaweza akawa rafiki wa kipekee, lakini si rafiki, ni adui wa maisha ulio nayo. Anaweza akawa adui hata wa mtoto wako. Haleluya. Na leo kwa sababu hapa lazima liwe liwalo, lazima moto uwake kwa njia yoyote ile, na tujiandae kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu atafanya. Sema amen.
Amen.
Wangapi wanampa Bwana utukufu? Amen. Bwana apewe sifa. Malaika aliyoweza kunena nami, kuna kitu ambacho Mungu alinizungumzia, ndio nikuje nifundishe madhabahu ya kujirejea, maana nitayafundisha. Kama nataka kuona watu ambaye walio na mavazi wakifika 20, nitajua ya kwamba Mungu anataka nifundishe hilo neno ya madhabahu ya kujirejea. Watu 20, kama watapatikana watu 20 kwa nyumba walio na mavazi ndo peke yake ya white, nitafundisha hilo neno ya madhabahu ya kujirejea. Kama uko na white, simama. Alama ya white uko nayo kwa mwili wako, simama. Alama ya white. Na naomba kabla unihesabia hao watu wakifika 20, nitafundisha neno la madhabahu ya kujirejesha. Eh? Zaidi ya 20. Oh, mpatie Bwana sadaka ya makofi. Tunaweza tukakaa. Amen. Mungu amenipa thibitisho, nitafundisha. So hiyo topic ya madhabahu ya kujirejesha nitaifundisha kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Japokuwa si topic ya leo, hiyo ni topic itakuja ya madhabahu ya kujirudia. Haleluya. So katika maisha ya mwanadamu kuna mambo ambayo tunahitaji kujielewa na kutunza kwa njia ya ajabu sana. Nataka tuingie kwa neno la Mungu